Happy New Week watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, kesho ni kesho kwa sababu ni siku ya kihistoria, siku ya Saba Saba ambayo inajulikana kuwa Wakenya wamekuwa wakijitosa kwenye maandamano. Na kwa mara nyingine watazamaji wangu, kesho tayari kuna notice ambayo imepeanwa kwa Inspector Jenerali wa polisi pamoja na Police Commander kule jijini Nairobi kuhusiana na maandamano makubwa ambayo yatafanyika siku ya kesho. Wananchi watazamaji wangu, watakuwa wanaikumbuka hii siku, siku ambayo the former retired Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuipigania ndiposa nchi ya Kenya ikaweza kupata vyama vingi vya kisiasa ama ikapata multipartyism. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kina watazamaji wangu kuhusiana na haya maandamano ambayo yanapangwa kufanyika siku ya kesho kule jijini Nairobi kuanzia pale Jeevanjee Gardens, ningependa kuomba wewe mtazamaji wangu, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, hata baada ya baba Raila Amolo Odinga kuaga dunia, bado Wakenya wanaendelea kuikumbuka hii siku, siku ambayo baba Raila Amolo Odinga pamoja na viongozi wengine wa ODM waliweza kuipigania ili nchi ya Kenya iweze kupata multipartyism ama iweze kupata vyama vingi vya kisiasa. Mwaka wa 1990 ndiyo maandamano ya kwanza yalifanyika ya Saba Saba, na hiyo miaka yote watazamaji wangu mpaka sasa hivi ni takriban miaka 36 Wakenya wamekuwa wakisherehekea hii siku ya Saba Saba kwa kufanya maandamano ya amani. Na saa zingine katika haya maandamano watazamaji wangu, wananchi wamekuwa wakitaka uwajibikaji wa hii serikali ya Kenya Kwanza. Wamekuwa wakitaka serikali ikomeshe visa vya extrajudicial killings, enforced disappearances, excessive use of force by security ama maafisa wa polisi, na pia strengthening police accountability. Ni kwenye maandamano mbalimbali watazamaji wangu hapa nchini Kenya ambapo tumekuwa tukishuhudia vile ambavyo watu wamekuwa wakipoteza maisha yao, wanauawa, wengine wanajeruhiwa. Na tunapozungumza sivyo watazamaji wangu, serikali ya Kenya Kwanza imekuja kuwajibika na inataka kuwafanyia compensation ama kuwafidia wote ambao wamekuwa wakidhulumiwa, wengine wanapoteza wapendwa wao kwenye haya maandamano ambayo yamekuwa yakifanyika hapa nchini Kenya, hasa maandamano chini ya serikali ya Kenya Kwanza kuanzia mwaka 2023 baada ya William Samoei Ruto kuingia uongozini. Raila Amolo Odinga kipindi kile akiwa pamoja na the Azimio waliingia kwenye maandamano, alafu mwaka wa 2024 maandamano yakakuwa mabaya zaidi, vijana wa Gen Z wakaupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 2025. Kipindi kile vijana wengi walipoteza maisha yao, wengine wakapotea kwa njia zisizoeleweka, wengine pia wakaweza kujeruhiwa. Na mwaka 2025 pia mambo kama hayo hayo tuliweza kuyashuhudia. Kwa hivyo mwaka huu 2026, watazamaji wangu, bado mambo hayajaweza kubadilika kwa sababu kuna watu kadhaa tayari wamepoteza maisha yao kutokana na fujo na ghasia za maandamano ambapo maofisa wa polisi wamekuwa wakitumia nguvu zaidi kule Nanyuki. Watazamaji wangu, kwenye maandamano ya kupinga Ebola quarantine facility kuna watu kadhaa ambao waliweza kupoteza maisha yao, na katika maandamano ya hivi karibuni pia kuna watu kadhaa ambao wanaendelea kuripotiwa kupigwa risasi na kuuawa na maofisa wa polisi. Sasa tayari watazamaji wangu, kuna lobby group ambayo imepeana taarifa rasmi ya kusema kwamba kesho zaidi ya watu 2,000 ama Wakenya 2,000 watakuwa wanafanya maandamano yao ya amani kutoka pale Jeevanjee Gardens, wakitaka kuishinikiza bunge la kitaifa liweze kuchukua hatua kwa hizi extrajudicial killing pamoja na enforced disappearances, kwa sababu hawa wabunge watazamaji wangu wamekuwa kimya na ni wao wanatunga sheria, ni wao wanastahili kuonyeshana wanawajibika na kuwapeleka mbele ya sheria wale ambao wanafanya hivi vitendo vya kukeuka haki za binadamu. A Nairobi-based lobby group has officially notified police of planned Saba Saba protests set on Tuesday, July 7, 2026. The notice outlines a procession expected to draw between 1,000 and 3,000 participants marching from Jeevanjee Gardens to push for parliamentary action on extrajudicial killings and enforced disappearances.
Authorities including IG Douglas Kanja have been informed as preparation for the demonstration take shape. So tayari maofisa wa polisi kupitia kwa wakubwa wao Inspector Jenerali wa polisi Douglas Kanja pamoja na Police Commander kutoka kule jijini Nairobi wako na habari kuhusiana na haya maandamano ya siku ya kesho. Kwa hivyo ni vyema waweze kupeana usalama wa kutosha, bali sio kuja kuleta fujo na ghasia ambazo huenda zikaanza kuleta maafa ama kuwajeruhi waandamanaji ambao walikuwa wamekuja kwenye maandamano ya amani. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa baadhi ya viongozi wa ODM ambao wanapinga haya maandamano ya kesho na kusema ya kwamba ODM haiwezi ikashiriki kwenye haya maandamano. Kwa kweli mtazamaji wangu, baada ya Baba Raila Amolo Odinga kuiaga dunia, maandamano ya ODM nayo yaliishia papo hapo, kwa sababu hata dakika za mwisho kabla Baba Raila Amolo Odinga hajaiaga dunia hatukuwa tunaona ODM ikiingia kwenye maandamano, na kwa hivyo wanasema hata siku ya kesho, siku ambayo imekuwa ikiongozwa na viongozi wa ODM kwa mara ya kwanza sasa itafanyika bila wao kushiriki kwenye hayo maandamano. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, nakukumbusha tena jiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
The march.
Tunasema watoto waende mashule, na kuna watu ambaye nimesema kuna kiongozi anaambia watu waende hiyo maandamano, na ikifika hiyo siku anatoroka. So sisi tumesema vizuri sana, hatuna problem na mambo ya siku ya Saba Saba, na hatuna problem na wale wanataka kupanga hiyo mambo ya kwenda maandamano, lakini kwa sisi tumesema tu tuna appeal kwa serikali wapeane ulinzi ya kutosha, shughuli za siku ziendelee.
Fourth Estate, we want to officially invite you to come and cover and Saba Saba. We are not here to relent. We have just started. So tarehe 7 mwezi wa 7 2026 tutajitokeza vile tulijitokeza 2020, 25th June. So we want to send a message to the police officers. Prepare your officers not to come and unleash guns to us, but to come and provide security to us. All the counties, it will be nationwide. We are going to honor our foot soldiers who fought for democracy, for the multi-party, and for the independence of this country. Young people are waking up, and we are going to soldier on with the struggle. Power, more power to the youth, more power.
More power.
More power to the youth, more power.
More power.
More power to the HRDs, more power.
More power.
Thank
Na mtazamaji, kuna viongozi mbalimbali pia kutoka kwenye upande wa the United Opposition wakiongozwa na Lawyer Ndegwa Njiru ambaye alikuwa amesema hapo awali ya kwamba kesho ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa 7 itakuwa ni kama holiday. Kwa hivyo wananchi wasiendelee na shughuli zao za kawaida. Hayo tu ni maoni yake, lakini kesho itakuwa ni siku kama siku zile zingine, zitakuwa ni siku ya kazi na hakuna shughuli zozote ambazo zitaweza kusitishwa mpaka serikali yenyewe iweze kusema ama kupeana mwelekeo zaidi. Kwa hivyo mtazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi, na sijui mtazamaji wangu kama utaweza kujitokeza kwenye haya maandamano ya siku ya kesho, ambapo inakadiriwa kwamba watu 3,000 ama Wakenya 3,000 watakuwa wanashiriki kwenye hayo maandamano kule jijini Nairobi. Na unaona ni yepi ambayo tunayatarajia? Je, maofisa wa polisi kipindi hiki watawalinda waandamanaji ama ni maandamano ambayo tena yataanza kuwa na goons, yataanza kuwa na fujo na ghasia kama vile ambavyo tumekuwa tukizoea? Na je, wataweza kukomesha hivi visa vya extrajudicial killings and forced disappearances pamoja na maofisa wa polisi kutumia nguvu zaidi kwa waandamanaji? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakukumbusha tena usubscribe hapa BM Daily Politics ndipo kwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa nikija hivi punde na mengi zaidi ya kufahamu.